Basi ni wakati mwingine tena tumewakaribisha katika chaneli yetu ya Minister Philip Kengura. Karibu sana, ni siku ya Jumanne. Huwa tunakuwa siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 usiku. Kwa hivyo wapendwa, nimewakaribisha tu sana ili tuweze kupata mafundisho haya, ili tuweze kuelimishana na Mungu atukuzwe kila wakati. Nawakaribisha tena kwa mara nyingine. Pia unapoona hizo picha vile ambavyo zinashikwa ni Dalifamo Media ndio inashika. Pia Dalifamo Media iko na catering ndani yake, iko na decoration ndani yake, iko na tents na viti, na pia ukitaka music system pia tuko nayo. Kwa hivyo kiona imekufurahisha sana, namba tutakupia hapo baadaye ili uweze kupiga, ili tuweze kusaidiana. Kama uko na sherehe, kama uko na event, Dalifamo pia watakushughulikia. Basi nikitoka hapo, wacha turudi hapa mahali ambapo tuko. Mimi kwa majina yangu naitwa Minister Philip Kengura. Nimewakaribisha tu sana, na kabla sijaenda mbali sana, naomba tu tuweze kuomba pamoja ili tuweze kufungua ibada ya leo. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana wa mabwana, tunakushukuru Bwana wa majeshi. Umekuwa nasi mchana uliokuwa mrefu hadi umetufikisha masaa haya, Bwana wa mabwana. Naomba tu Bwana neema yako iweze kugusa kila mtu, Bwana wa majeshi. Naomba Bwana mkono wako uweze kufikia yoyote ambao Bwana anatutazama masaa haya, ili Bwana chochote ambao Bwana anahitaji, yale mahitaji ako nayo Bwana wa majeshi, Baba, kwa niaba yake nimeyaleta mbele zako Mfalme. Naomba tu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, Baba uweze kumwangalia huyu mtazamaji, Baba uweze kumwangalia yoyote ambaye anatufuatilia Bwana wa majeshi, ili Bwana katika jina la Yesu aweze kubarikiwa, aweze kuinuliwa. Hata kuna mwingine mgonjwa Bwana wa majeshi, nimemkabidhi mbele zako, mahali ambapo anaumwa Bwana wa majeshi, naomba katika jina la Yesu Bwana uweze kumponya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii channel pia nimeikabidhi mbele zako Bwana wa Bwana. Naomba tu Bwana iweze kuinuka, iweze kubarikiwa Bwana wa majeshi, ili Bwana iweze kufikia kila mtu, ili Bwana iweze kufikia hata wale ambao Bwana wako mbali, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe mfalme, upewe sifa kwa kuwa wewe unaweza yote, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Wacha nimpatie mke wangu Minister Fairin ili aweze kuchukulia kuanzia hapo. Karibu sana.
Amen, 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 amen. Thank you. Bwana wetu Yesu Kristo akubariki na akutendee mema. Good evening, brethren. Good evening, people. I greet you in the name of our living God. Praise God.
Amen.
Amen. Nalibariki na litukuza jina la Bwana ni kwa ajili ya jioni nyingine njema. Ametulinda, ametuhifadhi, ametutenda mema. Tangu tulipoachana last week, tumemwona Mungu akiwa mwaminifu hata katika ndugu na jamaa zetu tumemwona Bwana. Wote tukiwa ni wazima leo, hakika ni ushuhuda. Nami namshukuru Mungu ni kwa ajili yako, maana pia wewe amekuneemesha na amekuweka mahala pale ili tukutane tukazungumzie ukuu na wema wa Bwana. Kwa majina ni Minister Failin ama Mrs. Philip, nami nimeokoka na mpenda Kristo. Nasi tunahudumu katika kanisa la Emmanuel Christian Embassy Likoni, geti ya Nanga, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Praise Sam, na tunapatikana jiji kuu mjini Nairobi HQ pale Pipeline under Bishop Onesmus Mbuni. Basi pale ndipo tunapomwabudia Bwana ama pale ndipo tunapoabudia. Basi karibu katika kipindi chetu leo tunapoenda kufundishana na kuelezeana ukuu wa Bwana. Leo ningetaka tuzungumzie maandalizi mema. Maandalizi mema nitaishikanisha kabisa na uamuzi ulio mzuri. Asifiwe Yesu.
Amen.
Basi katika maandalizi mema nikawa nimekaa wakati mmoja tu ikanikujia katika akili ama katika tafakari. Wakati mgeni anapokualika anakuja. Wakati mtu anakwambia Siku fulani ama kipindi fulani nitakuja kwako kukutembelea, nitakuja kwako kukusalimia, nitakuja ama kutakuwa na event fulani. Kuna vitu huwa zinafanyika, kuna mambo huwa yanafanyika. Hayo ni maandalizi yanayofanyika, ni kwa ajili ya jambo linalokuja. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa mfano hivi leo wewe tu rafiki yangu mpendwa mtazamaji, uambiwe tu ya kwamba naibu wa rais atakuwa anatembelea kwako, niko na uhakika utatamani ubomoe hata ile nyumba uiweke kivingine, maana yupo mgeni anayekuja kwako. Hata ndugu na jamaa tu wanaposema ya kwamba hii weekend tutatembea kwako, kuna vile unaandaa, kuna vile utafanya usafi, utabadilisha vitambaa za viti, yani utafanya tu vitu vizuri, maandalizi, sababu kuna mgeni anakuja. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kawa nimekaa kaona kanisa letu juzi tu tukiandaa ni kwa ajili ya anniversary ambayo tumekuwa nayo imepita. Nikakaa nikaona ni kitu ilikuwa tukifanye kwa siku moja, lakini yale maandalizi yaliyokuwa pale na kukaa pale katika kuandaa ile siku ambayo tuliifanya, ndipo nilipata ujumbe wangu, maandalizi mema. Nikajiuliza mimi kama Mkristo ni maandalizi yapi niko nayo? Nimejiandaa vipi kwa ajili ya ujio wa Kristo? Maisha yangu nimeyaandaa vipi kila siku ili Kristo apate kudumu ndani yangu? Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikaangalia pale nikaona shughuli nyingi, nikaona kila mtu ameshika. Ni nini hii? Ni maandalizi, maandalizi mema. Wanaandaa ni kwa ajili ya siku inayokuja, wanaandaa ni kwa ajili ya anniversary. Panguzeni, fagieni, tuwekeni balloons, tuandae maandalizi mema. Je, tumejiandaa vipi? Maandalizi yetu ni yapi ili kumpokea Kristo? Ama sisi kama wateule wa Mungu tumejiandaa vipi? Nyumba zetu ni safi kiasi gani? Je, huwa tumeamka kila asubuhi tukajiandaa, ama huwa tunajiandaa mara moja moja na inabaki? Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakati mwingine niliona tukijiandaa kama kanisa, ilikuwa ni mwaka jana. Kwa hivyo tumechukua mwaka tumejiandaa tena. Nikawa najaribu kutafakari na kujifundisha jambo kupitia maandalizi yale. Nikawa na maswali. Tumejiandaa vipi? Ni maandalizi yapi yapo katika maisha yako? Asifiwe Yesu.
Amen.
Unapoamua kufanya haya maandalizi, hapo ndio itaingilia uamuzi wema. Asifiwe Yesu.
Amen.
Unapoamua kufanya maandalizi, je, uamuzi wako nao huwa uko vipi ili ukapate kuandaa kitu kilicho kizuri? Asifiwe Yesu. Hautaandaa kama haujaamua. Basi mgeni atakwambia nitakuja, ni mpaka uamue kumkubalia aje. Asifiwe Yesu.
Amen.
Usipomkubalia aje, usipoamua kumkubalia aje, basi hakutakuwa na maandalizi, maana kutakuwa hakuna shughuli unayoifanya, maana hahitajiki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maana hilo andalizi halihitajiki, kwa hivyo utakuwa hauna maandalizi, maana haujaamua kukubali shughuli itakayokupea maandalizi. Haleluya.
Amen.
Nikawa napitia maandiko yanasema ya kwamba tutakapoamua maamuzi mema ili tuweze kufanya maandalizi mema, haleluya, tutakula mema ya nchi.
Hallelujah.
Tutaona ukuu wa Bwana. Tutafurahia yale ambayo tumepangiwa na Kristo katika wokovu.
Amen.
Maandalizi mema. Pendwa uliokoka, akuuliza hivi, maandalizi yako ni yapi? Maandalizi yako yako vipi? Yupo mtu atakwambia anakuja kukutembelea, utaingia ufagie mpaka mvunguni, hili kuwe kusafi, mgeni akija aingie environment nzuri.
Sawa.
Je, tumeandaa roho zetu ili Kristo anapokuja, ili Kristo anapopatana na wewe, ili Kristo anapoingia maishani mwako apate anaingia mahali palipoandaliwa vizuri, ili Kristo anapokuja kudumu ndani yako apate anaingia mahali pasafi. Ama basi uliandaa nafsi yako Wakati uliokoka na baadaye ukaiacha ikawa chafu. Bila shaka Kristo aliondoka katika maisha yako. Bila shaka Kristo aliondoka katika maisha yetu. Nami basi nataka nikuambie hivi jioni ya leo, pendwa katika Kristo, fanya maandalizi mema.
Amen.
Fanya maandalizi mema. Amua kufanya maandalizi mema. Fanya maandalizi kila siku, safisha kila siku, tayarisha kila siku, mtarajie mgeni kila siku, ili Roho Mtakatifu akaweze kudumu ndani yetu, maana tuliamua kufanya maandalizi mema ili kudumu katika utakatifu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nitakuwa narudi pale kwa maandiko, itakuwa Mr. Philip anatusaidia kusoma. Tutasoma Mithali 3:21. Tutakuwa namwambia isome kwa pamoja ili tusifafanue kwa pamoja.
Haleluya.
Amen.
Nasoma Mithali 3:21. Biblia inasema, mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara. Amen.
Amen. Warumi 12:2.
Warumi 12:2 inasema, wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Amen. Tusomea Mika 6:8.
Nasoma Mika 6:8. Ee mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako, ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Amen.
Amen.
Amen. Takuwa natufungia na Isaya 1:19.
Nasoma Isaya 1:19. Isaya 1:19 inasema, kama mukikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amen.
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 Amen. Hizo verses zenye nimesoma, ukiangalia kila verse imeongelea mema, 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 mema. Haleluya.
Amen.
Mpaka hapo mwisho imefunga ya kwamba kama mtamkubalia Kristo, kama mtaitanishwa naye, mtayakula mema ya nchi.
Mema ya nchi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio pale nikaiunganisha na kwamba maandalizi mema, tenda mambo mema, kuwa mtu mwema, ishi vyema, kila kitu chema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuwa tu na wema, beba kitu chema, jiandae vyema, kaa vyema, ishi vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hili uwe umejiandaa na wema. Haleluya.
Amen.
Utakapokuwa maandalizi yako ni mema, inaashiria kwamba maisha yako pia utaishi maisha ya wema. Kwa hivyo itakuwa upo mtu mwema ndani ya maandalizi uliyoyaandaa ambayo ni mema. Maandalizi mema ni ya kupokea wasio na chochote. Maandiko yamesema pale ya kwamba uwe mnyenyekevu na mwenye huruma. Utakapokuwa upo mtu mwenye umejiandaa vyema, ama utakapo upo mtu mwenye maandalizi mema, utakuwa mtu mwenye huruma katika jamii.
Hallelujah.
Utakuwa mtu mnyenyekevu katika wanadamu wenzako. Utakuwa mtu wa kujali na kushughulikia wengine waliopungukiwa katika jamii, maana upo mtu mwema. Haleluya.
Amen.
Utakapoishi na maandalizi yako yawe mema, inaashiria ya kwamba utakaribisha kila mtu katika mandhari yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa maandalizi yako ni mema, inamaanisha maandalizi yako ni masafi. Roho wa Bwana atakaa pale, Kristo atakaa pale, Yesu atadumu pale, maana the environment is nice. Haleluya.
Amen.
Maana ni mahali kwema. Ikiwa umejitolea na uandae kitu chema, kinakuwa kitu kizuri.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulifanya maamuzi mema, ukaamua kukaa uandae kitu chema, yaani ufanye maandalizi mema, the product of this thing is a final and a fine thing. Ni kitu kizuri, maana ulikiandaa vyema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, na kusihi katika jina la Yesu Kristo, fanya maandalizi mema. Nyumbani kwako kuwe na maandalizi mema. Maisha yako yawe na maandalizi mema. Environment yako iwe na maandalizi mema. Maandalizi mema yatakayopokea kila mtu. Maandalizi mema yatakayotia watu moyo. Maandalizi mema yatakayowezesha mtu kukufikia na kufarijika. Maandalizi mema ya moyo uliobondeka na kuvunjika ni kwa ajili ya nafsi iliyopotea. Haleluya.
Amen.
Maandalizi mema ya kukaribisha yeyote yule ambaye hajamjua Kristo. Utakapokuwa na maandalizi mema, inamaanisha nafsi yako itakuwa ni safi, moyo wako utakuwa ni msafi, roho yako itakuwa ni safi, maisha yako yatakuwa yamejaa unyenyekevu. Ni kwa ajili ya kupokea wenzetu ama ni kwa ajili ya kupokea wapendwa na kuwaleta katika wokovu. Utakapo mtu kubeba maandalizi mema, utakapokuwa mtu umebeba maandalizi mema, utakuwa kifutio kwa wengine. Wengi watatamani kuitanishwa na wewe, wengi watatamani kutembea na wewe, wengi watatamani hata wakule na wewe, maana unakaa upo na maandalizi mema tu, maana unakaa unaweza kuwapokea tu, maana unakaa unaweza kuwafariji tu, maana unakaa unaweza sema neno litakaloleta uzima juu yao, maana wewe mwenyewe ni maandalizi mema, maana wewe mwenyewe Kristo anakaa ndani yako, maana himaya yako imeandaliwa vyema na ni safi, maana wewe mwenyewe Roho wa Bwana anaishi na anadumu ndani yako, maana maandalizi yako ni masafi. Haleluya.
Amen.
Hebu imagine kama kila siku ungekuwa unaamka unafanya usafi wa nyumba yako kwa sana, ni kama kuna mgeni unamtarajia kila siku tu, kila siku tu. Haleluya.
Amen.
Ingekuwaje bora kama ingekuwa kila siku unaamka unang'ang'ana kuimarisha wokovu wako? Ingekuwa vyema namna gani kama ingekuwa kila siku unaamka unatazamia kutenda mema? Ingekuwa vyema namna gani kila ungekuwa kila siku unaamka unatamani uguse moyo wa mtu, unatamani utie mtu nguvu, unatamani unene matumaini juu ya moyo uliovunjika, unatamani unene nguvu juu ya mtu aliyekata tamaa, unatamani unene uzima juu ya nafsi iliyozimia. Maana ni kuchochea katika maandalizi yako. Kama vile unavyong'ang'ana kufagia, kama vile unavyong'ang'ana kufanya usafi, kukukuta, kutoa macobwebs. Hamuka kila asubuhi, ng'ang'ana, leo nitabariki watu wawili, leo nitawakuta wawili, leo nitamtia huyu moyo, leo nitasimama ni kwa ajili ya ndugu fulani, leo nipo ni kwa ajili ya Samii fulani. Huo ni usafi wa maandalizi mema. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kutamani kama vile unavyotamani kila siku ufagie, ufanye usafi ni kwa ajili ya mgeni anayekuja. Unapoamka utamani kusafisha moyo wako kila siku, utamani kuinua wokovu wako kila siku, utamani kuwa kitu kipya, utamani imani yako kubadilika kila siku. Ujiandae kila wakati ili uwe kifutio kwa wengi, ili uwe kifutio kwa waliokata tamaa, ili uwe tumaini kwa wengi walio na kufika mwisho, maana we mwenyewe umejiandaa vyema na Roho wa Bwana amejaa na ametulia juu yako. Haleluya.
Amen.
Basi Bwana akubariki mpendwa katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Naona nitakuwa nafikia pale na kuombea tu, fanya maandalizi kila siku, ng'ang'ania kutenda mema, ng'ang'ania kujae wokovu ndani yako, ng'ang'ania wokovu wako uwe mpya kila siku, kama vile unavyotamani kufanya usafi mgeni anavyokuja, tamani uandae kila siku. Imagine tu ni kama ni mgeni anakuja kila siku, pafanye pawe pasafi, ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Hadi tutakapokutana wakati mwingine, andaa maandalizi yako, fanya maandalizi mema mpendwa katika Kristo. Fanya maandalizi mema, fanya Maandalizi mema. Kuwa msafi kila wakati. Roho wa Bwana anapopita pita tu atatulia mahali pale, maana pameandaliwa vizuri, maana panapendeza, pananukia. The environment is nice. Malaika wa Bwana watapenda kupumzika pale, maana pameandaliwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Ukiandaa leo, kesho uache pamechafuka, kesho ingine pamechafuka, kesho ingine pamechafuka, watakukimbia. Fanya usafi kila siku, nyenyekea kila siku, omba msamaha kila siku, liitie jina la Bwana kila siku, nena mema ni kwa ajili ya wengine kila siku. Inamaanisha maandalizi yako yapo masafi kila siku.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Bwana akutende mema hadi tutakapokutana tena pale Thursday. Niombee, nikuombee. Tapatikana pale Facebook, Amfailini Buraya. Ukija Facebook utaniona. Instagram tunapatikana kama Dalifamo Media Stroke Catering, kama pale Mr. Philip ama mume wangu ama introduce pale mwanzoni. Instagram utakuwa unatupata. TikTok ukiingia Dalifamo utakuwa unatuona pale, ama Minister Philip Kengura pia unatuona pale. You like, you follow us, you subscribe, you invite a friend. Njoo tusemezane ukuu wa Bwana. Kama pengine utahitaji a question ama utahitaji kutufikia, tuongee, tujadiliane, tushuhudie matendo mema ya Bwana. Minister Philip atakuwa anashare namba ya simu pale ili tuweze kufikiana. Bwana akubariki, Bwana akutende mema hadi wakati mwingine tena. Shalom, shalom, shalom.
Amen. Barikiwe sana kwa hayo mafundisho mazuri. Wacha Mungu wa mbinguni aweze kuwaongoza ili tuweze kufanya maandalizi mazuri, ili Roho wa Bwana aweze kupata mahali pa kutulia. Maandalizi, tufanye maandalizi katika roho zetu, tufanye maandalizi katika mahali ambapo unaona ni mahali ambapo Roho wa Bwana anafaa kuingia. Kwa hivyo tutakapofanya hivyo, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na kama mtakubali kweli mtakula mema ya nchi, kwa sababu Roho wa Bwana atakapoingia katika ndani yako, atakapotulia hapo mahali, atakapokutengeneza, utakapokuwa sawa, mema ya nchi yataanza kukufuata, baraka zitaanza kukufuata, mazuri yataanza kuingia kwako. Hakika mpendwa, ni wengi ambao wametulia, ni wengi ambao wametengeneza mahali ambapo Roho wa Bwana anafaa ingie na maisha yao yamebadilika. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awalinde, Mungu wa mbinguni awabariki tu sana hadi tutakapokutana tena siku ya Thursday, siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 usiku. Mungu wa mbinguni awalinde tu sana, mbarikiwe. Subscribe, comment and like. Minister Philip, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wacha tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa umbali huu wote ambao umetutoa. Bwana, tulianza na wewe na tumemaliza na wewe Bwana wa majeshi. Angalia Bwana, mtazamaji anaangalia usiku huu wa leo Bwana wa majeshi. Baba, nakuomba tu uweze kumtengeneza moyo wake Bwana, ili aweze kufanya maandalizi katika moyo wake hadi Bwana malaika watakapotembea Bwana wapate maandalizi yametengenezwa katika mwili wake Bwana. Hiyo roho yake Bwana ambao Bwana amebeba mambo mengi, naomba tu katika jina la Yesu Bwana wa majeshi, Bwana maandalizi yaweze kuonekana pale mahali. Kama ni mtu alikuwa anakunywa pombe, Bwana naomba tu maandalizi aweze kuacha hiyo pombe, ili Bwana aweze kuanza kuandaa roho wa Bwana, ili Bwana roho yake Bwana ili iweze kuanza kuandaliwa Bwana hapo kwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mtakatifu, na kuomba tu Bwana wa majeshi, Bwana yoyote ambaye ametazama na kuangalia Bwana, naomba tu katika jina la Yesu asitoke mahali hapa bila Bwana, jinsi ambavyo Bwana ulisema unaposuru yule Bwana wa majeshi, naomba tu Bwana usiache yule mwingine. Unapotembelea yule mama, naomba tu Bwana wa majeshi, hata yule baba usimwache, yule kijana usimwache Bwana wa majeshi. Bwana watembelee wote, ili Bwana waweze kukujua zaidi, ili Bwana waweze kukuinua zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wale ambao Bwana ni wagonjwa, naomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana, mkono wako Bwana, mkono wako uweze kuwagusa, uweze kugusa yule mama ako hospitali, uweze kugusa yule baba ako hospitali, yule kijana ako hospitali anaumwa Bwana, yule mwingine mtoto ako hospitali Bwana wa majeshi, wote nimewaleta mbele yako Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mkono wako uweze kugusa kila mmoja mahali ambapo anaumwa, mahali ambapo anaumwa Bwana wa majeshi, kila mmoja Bwana uweze kumtembelea tu, ili Bwana aweze kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu mtakatifu. Bwana wa majeshi, usiku huu wa leo Bwana, takapoenda kupumzika Bwana, kaa nasi, utulinde Bwana hadi hapo tutakapokutana tena, na ni katika jina la Yesu, jina lililo juu zaidi ya majina yote, nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni awabariki tu sana hadi hapo tutakapokutana tena. Barikiwe sana.
Amen.
Amen.